Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iruhusu wachunguzi huru wa kimataifa kama wanapinga kufanyika kwa ufisadi wa kutisha katika miradi ya ujenzi na huduma Zanzibar. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismail Jussa wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Ayubu, jimbo la Magomeni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Kazi ya chama cha siasa cha upinzani cha kwanza ni kuisimamia serikali iliyopo madarakani kwa kuonyesha ubovu, kwa kuonyesha ufisadi, kwa kuonyesha kutowajibika, ili wananchi waweze kupima. Na la pili, kazi yetu bila shaka ni kutangaza mbadala wetu wa sera. Sasa mbadala wa sera tuliutangaza kupitia Brand Promise, lakini hamna nyinyi haki ya kutupangia sisi lini tutangaze sera. Tutatangaza kwa wakati wetu, lakini tunapoibua ufisadi wenu tunafanya kazi ya chama cha siasa cha upinzani, na jukumu lenu ni kuwapatia wananchi majibu kama mnayo, lakini bahati mbaya hamna. Mtakumbuka nilizungumza kuhusu ujenzi wa hospitali 11, 10 za wilaya na moja ya mkoa. Nikazungumzia ujenzi wa skuli na ufisadi uliokuwemo katika ujenzi wa skuli. Nikazungumza mradi wa kununua nguzo za umeme kupitia ZECO. Nikazungumza mradi wa ununuzi wa boti za kuvulia kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu, na yote tulikuwa tukiibua ufisadi ndani yake. Tukazungumzia ufisadi katika benki ya watu wa Zanzibar PBZ ambao wameifisidi yote, sasa na ngapi ile? Tukazungumzia uwanja wa Gombani Pemba na gharama zake kufanywa mara mbili ya gharama za mwanzo, na ngapi ile? Tukazungumzia mfumo wa manunuzi ambao kampuni yake imewekwa iko Oman na chini ya mfumo wa IPROS, na ngapi ile? 27.
Naye mwenyekiti wa chama hicho na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud amesema katika misingi ya demokrasia na utawala bora, kiongozi anatakiwa kuingia madarakani kwa njia halali.
Jamani, nchi zinaendeshwa kistaarabu. Kuna kanuni za kuendesha nchi, na kanuni ya mwanzo ni anaingia kushika ofisi ya umma, anaingia kushika ofisi ya serikali, lazima aingie kwa ridhaa yenu wenye nchi. Yeyote yule ambaye anaingia kwa njia za dhulma, anaingia kwa njia ya wizi, anaingia kwa njia ya hadaa, huyu na yeye njia yake hasimami njiani. Huyu kaingia hana udhu wa uongozi, chochote atakachokifanya na yeye atafanya hivyo hivyo kibatili batili. Ndio maana hapa mmeambiwa 28. Hicho bwana ni kibubu, bado kontena. Siku ikifunguliwa kontena hapa, na hakika kuna watu mtawapiga mawe, na hakika. Ndio maana tunasema nchi hii lazima tuwe na uchaguzi. Tunaposema watu ni wezi, tunaposema watu madhalimu, tunasema kwa sababu ndio sheria za nchi zinavyosema. Kama tunafahamiana, hatumwiti mwizi mtu, hatumwiti dhalimu kwa sababu ya siasa. Ndio sheria za nchi. Sheria za nchi zinasema ikiwa mtu mwizi, wewe ukamficha, hutaki ashtakiwe, unamkinga asishtakiwe, na wewe ni mwizi sawa sawa na yeye. Akishtakiwa kwa wizi, na wewe ushtakiwe kwa wizi. Akifungwa kwa wizi, na wewe ufungwe kwa wizi.
Ndiyo maana tunachokisema chama cha ACT Wazalendo kwamba tunahitaji, kwa sababu huko huwezi kufika. Ili uweze kufika huko, sisi tunasema la kwanza lazima uwe na mamlaka ya kuendesha nchi yako, hilo lazima. Wewe umeona wapi nchi ambayo huna mamlaka hata ya kumwambia nani ingia nani toka? Huna mamlaka iwe mtu kwenye nyumba yako mwenyewe, una haki, haki umepewa na dini yetu, au vipi? Hata mfalme wa nchi hawezi kuingia nyumbani mwako kama wewe mwenyewe hutaki. Kweli si kweli? Sasa leo iweje eti kuna mamlaka hata ya kusema kwamba bwana, wewe nakutaka ingia, wewe sikutaki? Unasema tukifanya hivyo maana yake utakuwa ni ubaguzi, ndio wanavyosema. Kuna mamlaka ya kukusanya kodi katika nchi yako. Jamani, vati si kodi, ni ada, ni tozo. Kodi kidunia ama ni wa bidhaa unazoingiza ndani, yani import duties, ama kodi unayomtoza mwananchi na bidhaa zinazozalishwa. Hizo kidunia, kitaalamu ndio zinaitwa kodi. Sasa ukiona huna mamlaka hata ya kutoza kodi, unajiitaje wewe kwamba ni nchi? Unajiitaje wewe ni serikali? Na mwenyingine anajishaua anasema mie chama tawala. Unamtawala nani?
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na mikutano ya hadhara ya jimbo kwa jimbo tangu mikutano kuruhusiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.